Jioni njema mtazamaji, hujambo? Karibu sana kwenye makala ya Jukwaa la KTN. Nikitumai weekend yako ilikuwa salama na wiki yako imeanza vyema. Karibu sana tukupashe na yanayojiri nchini kwa sasa, ambapo dakika chache zilizopita ndege ya kijeshi ilianguka katika kaunti ya Wajir. Ndege ambayo ilikuwa ikisafirisha vyakula vya msaada ilipata kuanguka, lakini wote waliokuwemo, kulikuwa na watu watatu akiwemo rubani na msaidizi wake, lakini wote wako salama na tunashukuru Mungu. Ndio picha za mwanagenzi ambazo tumezipokea sasa hivi kuhusu ndege ambayo imeanguka kaunti ya Wajir ikiwa inasafirisha vyakula vya msaada. Hakuna yeyote ambaye amefariki katika kisa hicho, wote wamenusurika. Ilikuwa ndege yenyewe ndo ilikuwa imefika kule Wajir kusafirisha vyakula vya msaada kwa wale ambao wameathiriwa na mafuriko. Kaunti ya Wajir na maeneo ya kaskazini mashariki yameathirika pakubwa kutokana na mafuriko yanayotokana na mvua kubwa inayonyesha kwa sasa, na kuna wengi tu wako katika yale mahema wakipokea misaada kutoka mashirika ya kibinafsi, shirika la Msalaba Mwekundu na vile vile serikali, vyakula vya msaada ambavyo vimekuwa vikisafirishwa kuelekea maeneo hayo, kwa kuwa barabara nyingi hazipitiki, madaraja na barabara nyingi zimepata kusombwa na mafuriko. Ndege yenyewe ndio hiyo ilipokuwa ikipaa kisha ikaanguka. Utakavyoona kwenye picha hiyo, ilianguka sekunde chache tu baada ya kupaa angani, lakini hakuna yeyote ambaye amefariki, japo wamepata tu majeraha madogo. Sasa hivi tuzungumze na mbunge wa Wajir North, Ibrahim Abdi Sane, ambaye atatueleza mengi zaidi kuhusu tukio hilo na vile vile wale ambao wameathirika na mafuriko kufikia sasa. Asante sana mheshimiwa kwa kuzungumza nasi kwenye KTN News. Pole sana kwa mkasa ambao umewakumba kule katika kaunti ya Wajir, lakini tunashukuru Mungu hakuna aliyepoteza maisha yake. Tueleze zaidi kuhusu tukio hilo la ndege hiyo ambayo imeanguka, ndege hiyo ya kijeshi.
Kwanza nikitaka kuchukua fursa hili kuwaeleza wale ambaye walihusika kwa hiyo ajali pole. Walikuwa wameleta chakula mara ya kwanza, ilikuwa salama, wakarudia mara ya pili wakaileta chakula. Walipoanza sasa kuruka ndio wakaipata hii ajali. Watu wengi walikuweko kwa hiyo ndege, karibu watu 15. Pilot na co-pilot ndio wakapata majeraha, na nimeelezwa moja alikuwa kwa hali mahututi, sijui hali yake saizi kwa rasmi siwezi nikasema.
Sana. Imeweza kuthibitishwa kile ambacho kilisababisha ajali yenyewe?
Mimi si mtaalamu wa ndege. Ajali ni ajali, ikikuwa tu ndio nitakuwa nikiripoti yale yamesemwa. Niliongea na daktari mwenyewe ambaye alikuwa huko akishughulikia hawa ambaye waliathiriwa. Ndege ilianguka ikitaka kuenda safari ya tatu. So ni watu watatu ambaye walijeruhiwa.
Pole sana.
Wawili wakiwa na jeraha ambaye si kubwa, na nimeelezwa moja hali yake ilikuwa mbaya.
Naam, bila shaka tunamtakia afueni ya haraka. Tupambie picha kwa ufupi hali ilivyo katika kaunti ya Wajir sasa hivi. Ni watu wangapi ambao wameathirika na mafuriko ambayo yanaendelea?
Wajir kwa ujumla iliathirika msimu huu wa mvua wa El Nino, kila pahali maji yametapakaa. Mfuriko iliathiri maisha, mali ya watu, hasa Wajir kaskazini, mkijua iko kidogo juu ukilinganisha na sehemu zingine ya Wajir, Wajir Kusini, Wajir Tarbaj, Eldas, Wajir Mashariki, yaani kwa usawa wa bahari. Wajir North iko kwa chini ya milima ya Ethiopia, na wakati yote ikinyesha kuna kuweko na Mfuriko nyingi, maisha ya watu huwa hatarini, magari yanasombwa, yawe ya wananchi, ya serikali. Hata hivyo tunabahatika, hatujapoteza mtu, lakini tumepoteza wanyama, mashamba. Hali saa hizi njia zote hazipitiki, watu hawezi wakapata chakula, dawa, wagonjwa hawezi wakaenda hospitali, akina mama wajamzito hawezi wakasaidika. Hali ndio hivyo, na si Wajir Kaskazini peke yake, hata Eldas imeathiriwa, ingawa Wajir Kaskazini ndio sana sana imeathirika. Tarbaj pia iko kwa shida kubwa sana. Wajir South kuna mfuriko kubwa. So naweza kueleza si hali ya Wajir peke yake, nafikiri ni kaunti karibu 20 na Kenya ambayo imeathirika na hii mvua ya El Nino.
Na poleni. Sasa hivi unaweza kukadiria ni watu wangapi wanahitaji msaada, kwa sababu tunavyoona baadhi ya barabara namna ambavyo umetutajia zimesombwa na mafuriko na kubidi wasafirishiwe chakula hicho kwa ndege. Ni watu wangapi wameathirika ambao wanahitaji msaada wa dharura na wamewekwa maeneo gani?
Ukweli ukisemwa, hata wale ambayo wanaweza jiweza, wanajimudu wakiwa na pesa, huwezi ukakula. Pesa unafaa kutumia kununua chakula na chochote unachokitaka. So naweza kukueleza kweli Wajir nzima karibu 600,000 wameathirika na hii El Nino, mvua ya El Nino. Lakini sana sana wale wameguswa sana, tuseme Wajir North karibu watu 200, 200,000. Ndio.
Na ni mipango gani ambayo inawekwa kuweza kuwafikia na kuweza kuwasaidia kando na kuwasafirishia chakula kwa ndege?
Nafikiri gavana ya Wajir kidogo alishughulika kiwango anachokiweza. Ya nchi ya serikali kuu saa hizi tu ndio wameanza hii mikakati ya kusaidia wananchi. Bahati mbaya hii ajali iliwapata. Hatujapata msaada mwingine yoyote, njia zote hazipitiki. Kama tungepata tu njia ya kufanya hizi njia zipitike, nafikiri watu wao wenyewe wangejisaidia, wangeenda kokote wanakotaka kununua yale wanayohitaji.
Asante sana kwa kuzungumza nasi mheshimiwa. Tunatakia wale ambao wamejeruhiwa kila laheri na afueni ya haraka. Asante sana kwa kuzungumza nasi. Tumezungumza na Mheshimiwa Ibrahim Abdi Sani ambaye ni mbunge wa Wajir North akitueleza kuhusu hali ilivyo katika kaunti ya Wajir sasa hivi. Dakika chache zilizopita, ndege ya kijeshi ambayo ilikuwa ikisafirisha vyakula vya msaada imeanguka pale. Ilikuwa na watu watatu akiwemo rubani, na ametueleza mmoja yuko katika hali mahututi, tunamwombea kila laheri na afueni. Amepelekwa hospitalini kupokea matibabu na amesema kwamba ilikuwa ni safari ya tatu wamekuwa wakipeleka vyakula hivyo kutoka maeneo mbalimbali na kuvipeleka kwa sababu barabara nyingi hazipitiki. Ni taarifa ambayo tutakuandalia na kukuletea kwa kina katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1, lakini tunatoa pole pole sana kwa mkasa huo, tukitumai kwamba mikakati kabambe itawekwa kuweza kuwafikia na kuwasitiri wale wote ambao wameathirika na mafuriko. Na tukirejea hapa studioni, mtazamaji, katika sehemu yetu ya swala nyeti, leo ni siku kuu sana, siku ambayo inawahusu watoto. Na katika kuangazia hao watoto, ni siku ya kimataifa kuhusu watoto. Tunataka kuangazia, kuna kongamano ambalo litaandaliwa mwishoni mwa mwezi huu ambalo linawahusu wale wanawake na watoto ambao wameathirika kwa njia moja au nyingine kutokana na ule mfumo wa haki kupitia mahakama. Kuna wanawake wengi ambao wamefungwa jela, na hilo linawafanya kwamba wanaathirika wao na watoto wao vile vile kuathirika. Tuko na wageni wawili hapa studioni ambao watatusimulia visa vyao, namna walivyoathirika baada ya kufungwa jela wakiwa wamefungwa kimakosa, na hilo limewaathiri vipi, watoto wao waliathirika vipi, na mikakati ambayo wanaiweka sasa hivi kuweza kuwasaidia.